Sema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Hasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi, chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi.
Huyo ni Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima akitoa hayo maagizo leo. Sasa tumempata kwenye exclusive interview mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Simon Sirro.
Maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi, kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, maanake unajua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua. Lakini tukiona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri kuchukua hatua hizo. Lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze kutekeleza hilo.
Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, kwenye exclusive interview na Amplifier.
Na tunasingizia kwenye uviko kwa sababu tumepata walimu waliosomea kwenye mitandao wakajipa vyuo vikuu, kama ndugu yangu anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi yule shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote. Wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakuambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Habari ya kutuambia sisi zile chanjo zimewekwa vitu havieleweki, eti mule ndani vina sumaku. Sasa leteni sumaku mweke hapa, mimi chanja hapa, muje mweke shilingi, mweke balbu, mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, anatetea Watanzania kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndo mtetezi wa Watanzania. Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekutwa na ule mrembo akasema mkono wa bouncer? Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema. Hoja zake za kisayansi zimeshajibiwa na wanasayansi wote, labda kama mfuatilii. Yuko yeye pamoja na wenzake. Sasa mimi kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Sasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi, chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi tukawa na serikali ambaye mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki, na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi? Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomolewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje, nileteni zombi mmoja, nitakupa wewe waziri wa afya wewe.
Kama mnakumbuka, nilimwandikia Askofu Gwajima, nikamwambia Askofu Gwajima, ndugu yangu, sayansi ni ngumu sana kama ambavyo Biblia ilivyo ngumu au maneno wa Mungu. Na nikafika mbali nikamwambia kwamba ni rahisi sana mtu yeyote kutaja maneno ya Biblia na kutaja mitume, akasema Yohana, akasema Danieli, akasema majina yoyote na kutaja vifungu vya kwa usahihi, kujua ukweli halisi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hivyo hivyo sayansi, uwezo wake wa kwenda Facebook, uwezo wake ya kupiga simu Ujerumani, kupiga simu Marekani, akaongea na watu wawili na kuingia YouTube, bado haumtoshi kuwa na ukweli kuhusu sayansi. Lakini kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, sisi wabunge tunapochaguliwa na wananchi kwa utaratibu wa kikatiba, tunakwenda bungeni, tunawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya vitu ni kuilinda nchi yetu. Na kwenye kulinda nchi yetu, maana yake usalama wa nchi yetu, rasilimali zake na kila kitu. Inapofika swala la tiba, hasa inapofika swala la mlipuko wa ugonjwa, lina elementi ya usalama, ya ulinzi wa nchi. Usalama kwa sababu kuna watu watakaopoteza maisha. Sasa upotoshaji unapotokea, ni lazima ifike mahali unapoamua kupotosha uwe na uhakika na unachokisema. Wewe ni mbunge, wewe ni mtu umesimama ukasema hii si sawa. Na ikumbukwe kisheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayempa waziri wa afya mamlaka inapotokea ugonjwa au mlipuko wowote.